Mwana weru Dr. Enoch Kibunguchy, bakhaye bobo bosi nende bana bobo, bikhuli bosi bamalika, Abakristo mulala, bana ba Nyasaye, mirembe. Mirembe nishimela. Asante inze Khalwale. Nitsa hano khubola pole numwoyo kwanje kwosi kwa ndugu yangu Dr. Enoch Kibunguchy nende mukhaye wewe Mama Elizabeth Wafula. Nasema pole kwa kupoteza Mike. Daktari, because of the work you did in Lugari, because of the work you did in Likuyani, because of the legwork you did for former Vice President Michael Kijana Wamalwa, because of my friendship with you, and because of you being one of the leaders of our community, nimekuja hapa leo na ningependa protocol ya state ielewe ni makosa president kuwa Kakamega County na mimi kama kiongozi yake katika seneti nikose kuwa katika hafla yake. I would like it to be understood kwamba I'm a highly cultured person. The culture of Abaluhya is higher than protocol. According to our culture, siwezi kuwa katika karamu ya Oparanya na nikose kuja kuzika Michael Kalama Kibunguchy. Na isitoshe, I want to advise the young members of parliament, haswa Mugabe. Wewe kama una mpango ya kutoka hapa uende Butere, ujue that is against the culture of the Abaluhya. Huwezi toka kwa matanga na ukaenda kwa harusi. Shikaweza kario? Asante sana. Mheshimiwa Kibunguchy, when you were doing Harambee, I was aware, but I always knew I'll be here today. Nimekuja kukuletea sadaka yangu pamoja na bibi yako ikuinue kiasi. Number two, nimeleta pole yangu kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County. Number three, ningependa kuchukua nafasi hii kuambia nyinyi watu wa Likuyani, tangu tutoke katika kura, sijawahi zungumza hapa Seregea. Asanteni, asanteni, kura zote, sio tu za Seregea, but kura zote za Likuyani mulipigia Dr. Boni Khalwale kuwa senator. Murio mno, murio mno, murio mno. And you know, Wamalwa Eugene, wakati tulikuwa tuna campaign, I never knew, because I was campaigning for President William Ruto. Sikujua kaunti ya Kakamega ilikuwa kaunti ya Azimio. Mkubwa wa UDA, sijui kama una rekodi yako vizuri. Hapa Kakamega everybody is elected either on DAP or ODM. Ni mimi peke yangu walihurumia kama UDA. I therefore must thank you for voting for me and voting for President William Ruto. Wenye mlimpigia kura yenu, it counted. My third point, bana beru, ningependa kuwasihi sio waheshimiwa wa Kenya kwa jumla, ninasihi waheshimiwa kutoka kwa nyumba yetu ya Mwana wa Mulembe. Saa hii wakati president alikaa na Raila Odinga, members of parliament, senators, sisi hatukuwa huko. Hata Wamalwa wetu hakuwa huko. I also know Wetangula hakuwa huko. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi hakuwa huko. So yale yenye walielewana Raila na President Ruto, sisi hatujui. Naweza anza Kurukaruka tu hapa nyumbani, oh, broad-based government. Ah, endeni polepole. We want to know what is in the package. I am a representative of the people of Kakamega. Until I know what is inside the package, I cannot say it was bad or it was good. But as we wait, waheshimiwa, mkumbuke this is not the first time kwa upinzani kuja pamoja na serikali. Wakati wa Kibaki na Raila ilikuwa hivyo hivyo. Kuna kitu sisi tulifanya katika bunge, and Wamalwa was there. Tulisema kwa sababu viongozi at the presidential level wameungana na sisi kama MPs, wao wakisukuma ajenda ya serikali na sisi tusukume ajenda ya wananchi. Members of Parliament, you must be united to keep President William Ruto and Raila Odinga in check. Otherwise, power is like opium. Wanaweza ku abuse power and they should change wananchi. This is it. So there should be no MP for the opposition, no MP for the government. We must have MPs for the people. Number one. Kuna mwanaume Kenya hii anaitwa Profesa Munavu, mwalimu wangu katika University of Nairobi. Amekosea Wakenya sana. President alimpatia nafasi ya kusimamia jopo ya kuangalia sekta ya masomo. Profesa Munavu akaambia President mambo mawili hatari sana. Ya kwanza, akaleta kitu anaita funding model ambaye ni mbaya. Profesa Munavu akaleta kitu ya pili inaitwa ati tubadilishe from 844 tusukume kitu ambayo inaitwa CBC. Sikia wewe member of parliament, kitu inaitwa CBC. I want to give you two schools. Chingoli Primary School in Bungoma and Malinya Primary School in Kakamega. Chingoli Primary, I mean, Comprehensive School, iko na in class in JCC, JSS, iko na 130 students. Walimu watatu wanafundisha subjects 13. Wale walimu watatu, hakuna mwalimu ndani yake wa physics, wa mathematics hayuko, wa agriculture hayuko, wote wanakuja kujifanya ati wanafundisha subjects for which they were not trained. In Malinya, two teachers, 150 students. We must tell all members of parliament we should unite. We reject kitu inaitwa CBC. It is not workable. It is expensive. Students don't know it. The teachers don't understand. Parents don't understand. Parents cannot afford. Wewe, unauliza mtoto, mwalimu alisema namna gani katika shule at the end of the term, mtoto hajui, anakuletea karatasi, sijui ameandika below average, sijui average, meets expectations. In Kiluhya, meets expectation ilikhuyo ta. Ibuluhya, what we have, mwana nomuchesi abere namba 1, ilo nomusiro abere namba last. Dr. Kibugunyi, if it was not that young Mugabe was here, I would have told you that I'm missing you in Parliament. Because you have said here that if it works, you don't fix it because it is working. Our 844 was working. Our funding model was working. What are we fixing? Hiyo ndio itakuwa hotuba yangu ya leo.
And I want to conclude by telling the ministers wenye wametoka ODM wameingia kwa serikali kwamba you came to make the system better. Wewe John Mbadi umeambia Wakenya kwamba ile recommendation yenye sisi kama members of parliament budget committee tulisema Professor Ndung'u aajiri 46,000 teachers wa JSS, umesema wewe hautaajiri hata mmoja. Mbadi, ujue mimi ndio nilitoa Kimunya. Hiyo mchezo wacha kabisa. You must employ junior secondary school teachers because there is no learning going on there. Mambo ya kizungu mingi, sijui uko kwa ODM, uko kwa chama gani, we don't want to know. What we want to know is service delivery. Shirena, shiringa ya khwinjira ingonshi shakanikaira ata myandu chosi nemiruha chishalo bilira msalaba wa Yesu. Mheshimiwa MCA, Mheshimiwa MCA, maneno ya bursary, Tony, kuja huku mbele. Huyu ndio Likuyani constituency manager wangu. I've given him instructions and budget. Nataka afanye vitu mbili. Kitu ya kwanza, Tony, you work with these parents, uandike majina ya watoto wetu wote ambao wanaenda katika chuo kikuu na wakuambie mtoto amewekwa band gani. Hawa hata ukimwambia band 1, band 5, band 20 hawajui, wakupatie. Ndio mimi na Mugabe Nairobi tuhakikishe kwamba watoto wa walimu wote, teachers get 3000 shillings net. Unampeleka kwa bandi ya matajiri kwa nini? Watoto hao wote tuwalete kwa bandi ya kawaida. Ufanye hiyo kazi. Kazi ya pili, wale watu wote ambao walipewa mbolea ya mawe na Barasa, nataka majina yao sasa, niko tayari. Pesa tumeletea Barasa. Nataka kitu ya kwanza, Barasa alete pesa arudishie watu wenye aliuzia mbolea ya mawe. Haleluya! Oh, 2027 ninamuomba, nataka kuondoa Barasa mwenyewe, nitembee na nyinyi kala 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 kala. Ni furaha yangu sasa kumwalika the party leader of the Democratic Action Party, DAP, ndugu yangu Eugene Wamalwa, to address us and give his condolences. Thank you.